Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala khatam an-nabiyyin wa imam al-mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na masahaba wake na familia yake na yote ambayo kwamba ataweza enda sambamba na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuweke min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Amin.
Ndugu zangu, kama vile nilivyowaambia, tuko na mgeni leo, shekhe ndugu yangu, shekhe wangu. So tunataka tumkaribishe katika channel yetu ya Ash'faq Online TV aweze kutufaidisha, aweze kutupatia istifada, tuweze kunufaika na maneno yake insha Allah. So acha tumpatie wakati aweze kutufaidisha katika faida alizoandaa leo insha Allah. Naam, Sheikh, utaanza kusema majina yako, alafu yani taarifu kwa ufupi, alafu tuzungumze pamoja insha Allah.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Alhamdulillah. Cha kwanza tunamshukuru Allah jalla jalalu ambaye kwamba ametujalia fursa adhima, fursa kubwa kama hii. Alhamdulillah, pasina kupoteza muda, kwa majina natafahamika kwamba kwa Abu Hafifa. Abu Hafifa jina khasa Faisal, Maalim Faisal. Maalim Faisal, alhamdulillah. Kidogo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atatujalia insha Allah tupate kufaidishana mawili matatu, mada ambayo kwamba nilikuwa nimeitengeneza hapa insha Allah, kutokamana na vile fadhila Sheikh wetu Wadai ametupatia insha Allah. Naam. Mada nilikuwa tumejaribu kuandaa ni asbabu mahabbatillah lilmu'min, sababu ya kupata mapenzi ya Allah kwa mu'min. Sababu ya kupata mapenzi ya Allah kwa mu'min. Ni namna gani huyu mtu, huyu mu'min atapata mapenzi ya Allah? Kwa sababu kitu muhimu kabisa katika maisha ya huyu mwanadamu ni kutafuta mapenzi ya Allah. Ndio pale Allah atakwenda kuridhika na wewe, utapata makusudio ya maisha. Maisha yetu duniani sisi, kitu ambacho kwamba tunatakiwa kufanya ni kutafuta ridha ya Mwenyezi Mungu. Ndio tunasikia masahaba radhiallahu anhum ajma'in wamepata shahada ya maisha. Shahada ya maisha ambayo kwamba watu wanatafuta hivi sasa ulimwengu ni ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Na ridhaa ya Mwenyezi Mungu hatuwezi tukaipata mpaka pale sisi tutapata kupendwa na yeye Allah, ndiyo atakwenda kuturidhia. Kwa sababu hiyo, kwa ufupi, ni vipi tutaweza kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu ili na sisi tupate shahada ambayo kwamba ni makusudio ya maisha, ambayo kwamba ni ridhaa ya Mwenyezi Mungu radhiallahu anhum, alivyoridhia masahaba radhiallahu anhum. Naam, bila kupoteza muda, tulikuwa tumeandaa kidogo kwa uchache sababu tano, ni 10 sababu za kupata mahaba ya Allah ni 10, lakini kulingana na muda tutafanya tano leo.
Naam.
Tukipata muda siku zingine tutaongeza zilizobakia.
Inshallah.
Kabla tujaingia kwenye mada sasa, Sheikh wangu, nilikuwa napenda kidogo tufanye taarifa.
Naam.
Ni nani huyu ambaye kwamba tunatafuta mahaba yake?
Naam. Naam.
Ni nani huyu ambaye kwamba tunatafuta mahaba yake? Lazima kabla hujapenda kitu lazima ujue ni kitu gani mimi nakipenda na ni kwa sababu gani mimi nikipende.
Kwanza ujue muhimu. Naam. Naam.
Awala, cha kwanza, Allah mlezi wetu, Allah ambaye kwamba ametuumba sisi.
Naam.
Allah ndiyo aliyeumba mbingu saba na ardhi saba.
Naam.
Allahu akbar. Sasa huyu Allah ambaye kwamba ameumba mbingu saba na ardhi saba, lazima muumini wa kweli kisheria ya Uislamu, lazima muumini wa kweli hakikatan 100% lazima kupenda Allah.
Naam. Naam.
Lazima mtu ambaye kwamba hana mahaba ya Allah, huyo sio muumini wala huyo sio muslim.
Naam.
Kumpenda Allah na rasuli wake ni lazima. Sasa kwa sababu ni lazima, lazima tumtambue Allah jalla jalalu, alafu ndio tujue ni vipi ya kupanda Allah jalla jalalu. Kwa ufupi, yeye ndiye ameumba mbingu saba na ardhi saba. Aya tulikuwa tunasomea katika Qur'ani, Allah amesema aya kubwa ambayo kwamba kiuchache inaweza kutubainishia ni nani Allah, Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Katika kitabu Allah amesema la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi.
Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Naam, hapo kidogo nikusaidie maulama kuhusu aya hiyo.
Naam,
Hiyo ni aya adhima, aya ambayo kwamba ni kubwa sana. Maulama wa tafsiri wanasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wanasema kwamba Allahu alladhi la ilaha huwa alladhi yu'badu bihaqqin la huwa illa huwa wahdahu duna siwa. Al-hayyu bimaana al-hayatu kamila la mautu fiha wala naqsun. Al-qayyum alladhi qama binafsihi bistighna an jami'i khalqihi. Bimaana yani maulama wanasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mmoja anayestahili kufanya nini? Kuabudiwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu chochote ambacho kwamba sisi kama waumini tuweke mbele yake tukiabudu isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu maulama wanasema kwamba al-hayy Allah subhanahu wa ta'ala, yani likulli shay'in alladhi lahu al-haya sawfa yamutu. Kila kitu ambacho kwamba kiko na uhai inafika wakati maalum Allah amejalia kiweze kuondoka, bimaana kipate mauti. Lakini Allah kwa uwezo wake, kudura zake, Allah subhanahu wa ta'ala hana, yani ana mwisho wake, hana umauti, hakufi Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Naam, hiyo ndio ilikuwa istifada niweze kupatia watu na maendeleo ya Sheikh.
Naam, kwa sababu ya hiyo alhamdulillah amegusia Sheikh wetu kuhusiana na utukufu na ukubwa ya Allah jalla jalaluhu. Na mimi nikigusia kidogo tukiingia kwa mada haraka haraka, ametaja katika Qur'an. Allah ametaja bila shaka Allah ndiye ameumba kila kitu na anajua kila kitu. Katika vitu alivyoviumba Allah, hata hisia Allah ameumba, hata ugonjwa Allah ameumba. Pamoja na vitu vyote alivyoviumba, Allah akataja mmoja. Kwa nini Allah akataja akasema la ta'khudhuhu sinatu wala naum? Allah akataja naum bi maana usingizi. Mashaikh wanatuambia kwa sababu gani Allah akataja usingizi? Hiyo ndiyo moja katika viumbe vya Allah ambayo kwamba vina nguvu, vina uwezo katika hali yote. Kwa sababu gani? Hata ukuwe na nguvu kiasi gani, hata ukuwe na uwezo kiasi gani, lakini ikikuja kwa upande wa usingizi, bila shaka tumefeli.
Naam.
Bila shaka tumefeli. Ndio Allah akachukua mfano akasema la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Chochote ambacho kwamba kiko na uhai lazima kinahitaji kupumzika. Chochote ambacho kwamba kina uhai, lakini sio sifa ya Allah. Ndio akasema la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Bila shaka tukimalizia wala yaudu hifdhuhuma, pamoja na hayo yote Allah anasema kuumba kwake mbingu saba na ardhi saba haimshindi Allah haya chochote katika mbingu saba na ardhi saba kuchukua hifadha yake Allah jalla jalaluhu. Hifdhuhuma. Tukiangalia kuna moja katika kisa hapa imeelezwa, imepokelewa na moja katika mashekhe wetu, Rawa Ibn Qutayba. Qutayba anasema katika hadithi, anasema alikwenda katika soko moja katika masoko ya Basra huko Madina, soko ya Basra. Alikuwa ni mfanyabiashara mzuri sana. Anasema nilipofika sokoni nilikuta manyumba ya soko kule zote zimeshachukuliwa, ila isipokuwa nyumba moja. Hiyo nyumba ambayo kwamba nilikuwa nimeiona ilionekana nyumba kuukuu imezeeka.
No.
Alafu imezingirwa ndani kumejaa na buibui. Buibui, nadhani tunajua buibui sisi sote. Imejaa buibui. Nikauliza nani mmiliki wa hii nyumba? Anasema wakanielekeza katika moja ya marafiki alikuwa anaimiliki nyumba. Tulipokuwa tukiongea na yeye nikamuuliza kwa nini nyumba zote wafanyabiashara wameshika na wanafanya biashara, hii hapa hapana, naomba unipe mimi ili niweze kuuza tende zangu. Walikuwa wafanyabiashara nzuri ya tende. Akasema hii nyumba iko na shida, imeingiliwa na majini. Sema ifrit.
Aiwa.
Ametaja, amesema ifrit.
Aiwa.
Ndio maana wanaofanya biashara hawataki nyumba, wanawasibu na mashaka ndani yake. Akasema kwa sababu Allah jalla jalaluhu ametufundisha kinga, wala yauduhu hifdhuhuma. Akajiaminisha akasema mimi nipe hiyo nyumba bila shaka. Alipopatiwa hiyo nyumba usiku, anasema Nilipokuwa nimestarehe ndani, nimepumzika, nasubiria kesho nifanye biashara yangu, akakuja akaona imetokezea kiza kubwa, Everett, kiza kubwa.
Naam. Ayo.
Amesema nikaona mtu anaingia na kivuli, mtu anaingia na kivuli, machoni mwake kunatoka moshi na moto.
Naam. Naam.
Uoga ikaniingia. Uoga iliponiingia nikakumbuka Allah alitufundisha katika Qur'ani, wala yaudu hifdhuhuma, haimshindi Allah kuhifadhi chochote mbingu saba na ardhi saba. Bila shaka ninaomba hifadha kupitia maneno ya Allah jalla jalaluhu, wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim.
So ndugu yetu bado umesimamisha.
Bila shaka, bila kupoteza muda tunaingia katika maudhu asbabu mahabbatillah. Cha kwanza kitu kwacho ambacho kwamba kinavutia Allah kutupenda, ya kwanza ni dhikrullah. Allah anasema fadhkuruni adhkurukum, na katika hadithi anasema kalimatani habibatani, Allah anapenda maneno mawili, yani subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim. Mama pia ukisema hayo bila shaka itakuwa ni sababu ya Allah kukupenda. Naam.
Na kitu cha pili ni yani at-tahara. Kitu cha pili ni mlazima tu tauba, yani mtu kuwa ameweka kitu muhimu kwake ni kumwomba Allah msamaha, yani kuomba msamaha Allah, at-tauba, madhambi ni kitu yani maulama wanasema kuomba msamaha Allah ni wajibu, yani ukimwomba Allah msamaha Allah anapenda sana, anapenda mja ambao kwamba anamuomba msamaha kwa madhambi zake.
Na kitu cha tatu, alhamdulillah, kitu cha tatu ni tilawatul Qur'ani.
No.
Kwa sababu Allah anapenda watu ambao kwamba wanasema katika mafumo ya hadithi Rasul anasema yaumul qiyama watatangaza ahlul Qur'an, watu ya nyumba ya Allah. Watu wanasema Allah kuna watu ya nyumba yake, ahlul bait, ahlul baitullah, anasema ahlul Qur'an, kwa sababu Allah anapenda wasomaji wa Qur'an. Ya tatu,
Kitu ya nne sasa ni at-tahara, mtu kuwa na usafi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapenda waja ambao kwamba wanafanya nini? Wanafanya tauba, tena wasafi. Yani taharatul qalbi wa taharatul jismiyya, mtu kuwa tahara katika moyo wake na tahara ya mwili wake kutokamana na najisi. Wallahu a'lam.
Mtu wa tano tukimalizia ni wale ambao kwamba wanafanya mihanga katika fi sabilillah, njia ya Mwenyezi Mungu. Anasema aljihadu fi sabilillah, kama qala Allah subhanahu, inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilillah. Allah anapenda wale wanafanya mihanga, jitihada katika njia yake.
Naam.
Naam.
Mashaallah.